Faraja FM.
Karibu msikilizaji wa Radio Faraja popote pale ulipo, tunaendelea na kipindi cha Asili ni Hii, ambapo leo nipo na chifu wa kabila la Wasukuma. Tutazungumza naye kwa baadhi ya mambo anayoyafahamu, lengo likiwa ni kudumisha mila na desturi. Karibu sana chifu, jitambulishe.
Mimi naitwa Edward Makwaia, ni mtemi au kwa jina lingine la kigeni ni chifu. Natoka Busia, utemi wangu ni wa Busia. Ina Busia ni kihistoria, ilikuwa ni utemi ulioko huku Shinyanga na uko tarafa ya kwa sasa inaitwa Negezi kule Kishapu.
Kwa sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa kwa upande wa serikali katika kuunga mkono juhudi za kudumisha mila na desturi za kijadi. Matamasha mbalimbali yamekuwa yakifanyika kwa upande wa mkoa wa Shinyanga. Nini ambacho ungependa kuambia ili kuendelea kuenzi mila na desturi za kijadi hasa za Kisukuma?
Mimi ningesema kwamba utamaduni ni ndio utu wangu. Mimi ninavyojiona. Mimi siwezi kujidai mimi ni mzungu, pamoja kwamba mimi nimekaa Ulaya miaka mingi kuliko watu wa kawaida, na nimekaa na wazungu toka niko hapa, niko mtoto hapa. Bibi yangu mwenyewe amelelewa na wazungu hapa Kolandoto. Alikuwa amekuwa adopted pale. Unaona nini, ameasiliwa, si ndio? Yeah. Sasa kitu kikubwa ambacho nachokiona ni kwamba hizi tamasha tunazofanya kusema kweli zinawaamsha watu, na ningewaambia wajaribu kwenda kufika kuna kuona hizi tamasha. Mimi mwenyewe kwenye utemi wangu baada ya kupewa uchifu nimeanzisha tamasha ambalo wanafanya kila mwaka. Hili lilikuwa ni toka zamani, jadi za mababu na mababu walikuwa kila mwaka wanakuwa na sherehe za kukaribisha mwaka, wanatoa moto mpya wa mwaka, kulikuwa na masuala ya kutoa mbegu za kwenda kulima. Hizi zilikuwa ni taratibu ambazo zinafanyika katika vipindi fulani fulani za mwaka. Halafu na sherehe kubwa ambapo wananchi wote wanakuja na wana share sasa kwamba bwana, mimi nimelima kiasi hiki, mimi nimefanikiwa hivi na mafanikio haya nimeyapata kwa sababu hii na hivi. Na pale chifu ndio anatoa na mwelekeo kwamba yeye amefanya consultation, amepata ushauri kutoka sehemu mbalimbali kwamba mwaka huu kidogo tufanye nini na mwelekeo ukoje, kwamba labda mvua inaonekana itatusumbua, kwa hiyo jamani mjihami, mlime mtama, msilime hiki na kile na vitu kama vile. Sasa hiyo ndio sasa ukifika kwenye hilo tamasha letu pale, watu tangu tumeanzia, tuna zaidi ya miaka 11 tangu tumeanzisha, naona kabisa wananchi, jumuiya ya watu wa Busia hasa na wengineo walioko jirani na wale ambao wana mapenzi na ya mambo ya kuelewa utamaduni wetu, wanakuja na kuondoka pale na wanasema kitu kwamba hivi mimi najisikia sasa ile pride, ufahari wa kuwa mimi na mimi nina utu wangu, sio mimi ni kitu fulani. Halafu hii inajenga hata ile pride ya mtu kununua vitu vya Kitanzania, kujielewa wewe ni nani, kuvaa kwa maadili mazuri au kwa utaratibu ambao wa Kitanzania. Na hapa ndipo tutakapojenga vitu vyetu sisi kwa nani. Kwa hiyo hilo nani, lakini sasa kitu ambacho ningetoa tu kama angalizo, pamoja na matamasha haya, kidogo tuwe waangalifu sana tunapotumia hizi mila zinazokuja zingine ambazo kama zimepandikizwa. Unajua kwenye vijana hasa wanapenda ukienda kwenye tamasha wenyewe hawataki kuangalia hizi ngoma za zamani au maonyesho ya asili nini, wanataka waje wale mastaa wale.
Utakuta mastaa wanaletwa na wanalipwa pesa nyingi, lakini wale mastaa wetu ambao tungetakiwa kuwajenga nao wa kimila, wale wanalipwaga kidogo. Kwa hiyo sisi tunaosimamia hivi vitu lazima kidogo tujiangalie, tujaribu nao kuimprove na hawa mastaa tunawaleta, tujaribu kutafuta mastaa ambao watasaidia katika kuweka hizo mila. Ila uzuri kwa sasa, kutokana na msukumo wa serikali iliyoko sasa madarakani, ningesema kwamba hii haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru. Huyu mama kweli ana imani na anaamini kwamba Mtanzania atafika mbali kama akiwa na utamaduni wake. Na ile engo yake ya kuchukua utalii katika hii mikakati ni nzuri sana, kwa sababu utalii unahudumu. Utalii wa kudumu ni ule utalii unaohusisha mahusiano, na utalii wa utamaduni unaleta utamaduni ambao unaukuza utamaduni, na huo utamaduni utasaidia sisi hata wageni wakija wanajifunza kwetu na sisi tunajifunza kwao, na wao watakuwa marafiki zaidi. Na ndio maana unaona Wamasai kule kwao utalii umefana sana. Kwa sababu gani? Wao utamaduni umeingizwa katika utalii, cultural tourism, utalii wa utamaduni. Sasa hivi ninavyoona mwelekeo ni kwamba serikali imeshaonyesha dalili za kujaribu kuangalia hili swala ili iweze kulitatua. Lakini pia kuna matatizo. Ndio maana unaona watu wengine wanakuwa kidogo na wasiwasi na wanasema maneno kwamba utalii utaleta ukabila, sorry, uchifu utaleta ukabila na nini. Lakini jambo lile tunazungumzia hapa ni utamaduni. Utamaduni wa nchi, sio uchifu. Uchifu ni ufalme na nini ambao unaweza kawa abused, unaweza ukatumika vibaya. Sisi hapa tunataka tulete utamaduni. Na katika hata sheria ya nchi vile ilivyo saizi ni kwamba inamwachia bado chifu kusimamia utamaduni, haijafuta hilo. Na sasa kama huyu mtu unataka asimamie utamaduni, halafu mkianza kuzungumzia masuala yake mnajisikia vibaya, nadhani tuvute subira. Hata kiongozi wa nchi ameizungumzia haya mambo. Nadhani yeye anachojaribu kufanya ni kujaribu kuangalia yale matatizo, tusije tukaingia yale matatizo, lakini utamaduni wetu tuusimamie uweze kutoka, maana hapa tunaupoteza utamaduni, na kweli tumeshapoteza sana utamaduni. Ndio maana unakuta hata saizi kila mtu akiangalia utamaduni anaona kama ni uchawi tu, wakati utamaduni sio uchawi. Machifu kabla hata ya uhuru na nini walikuwa wametengeneza vitu vingi sana. Mimi kule kwetu kuna mambo mengi sana maendeleo. Hata ukiangalia machifu kule ndio mabwawa wamejenga, mahospitali kule, hata nani wameshirikiana na wazungu waliokuja. Kwa mfano pale Kolandoto kwenye himaya yetu ndio mtu wa kwanza kutibiwa ukoma katika dunia nzima ametibiwa pale, na watu waliowezesha pale, bila yule mzungu asingeweza kufanikiwa bila chifu kumsimamia. Na Chifu Makwaia alimsimamia na akamjengea madomitari na nini, na watu wote wakawa wanakuja toka himaya yake, na baadaye na machifu wengine nao wa Shinyanga wakashirikiana nao wakajenga madomitari yao pale, ikawa watu, kwa sababu watu ulikuja utitili wa watu wengi sana, wote wana ukoma wanashindwa kuna, lakini wameelewa sasa hapa kumbe wanatibiwa ukoma. Sasa huo mfano mabwawa nimeshasema, kilimo kilikuwa kinasimamiwa, kilimo kilichokuwepo wakati ule kilikuwa kinakuwa kila mwaka. Hata ukiangalia takwimu zilikuwa zinaonyesha hivyo. Shule walikuwa hawajui kusoma, lakini wakaanza sasa kusimamia kisomo. Hata mimi baba yangu aliambiwa na baba yake kwamba wewe soma mpaka ujue vile vitu hao wazungu. Tumeona hao wazungu wanajua vitu vingine sisi hatujui. Babu mwenyewe huyo Makwaia alienda mpaka Uingereza kutokana na maendeleo yale aliyokuwa nayo hapa, kwenda kusimamia hoja ya kwa nini Waafrika Sisi wa Afrika tunaonaje kuchukuliwa na wale masetla wa Nairobi, Tanganyika iwe chini ya masetla wa Nairobi kama vile ilikuwa Rhodesia kule na South Africa. Lakini alienda akaweka hoja. Akaweka hoja na alienda na mzee mmoja, mzee Makani, baba yake Bob Makani. Huyu alikuwa anaweza kusikia Kiingereza kwa sababu alikuwa amesindikiza watoto wa machifu kwenye shule, na babu alikuwa anathamini sana shule mpaka akawa ameweza kujifunza mambo na kuweza kuargue ile case Julai na mwaka 1931 waliweka ile hoja zao kwenye bunge la House of Commons la Uingereza, na wakaweza kuwavutia Waingereza wakaelewa na kukubali kwamba Waafrika waachwe waweze kujiendeleza wenyewe. Na ndio baadaye na baba naye aliweza kusoma mpaka chuo kikuu kwa sababu ya baba yake kuwa na msimamo na kujenga shule. Shule alijenga mwenyewe ya watoto huko nani. Na baadaye of course ilivyokuja baadaye kuendelea ndio alivyofariki ndio na umoja na nini. Mambo mengi sana alikuwa yanasimamiwa na hawa machifu.
Nini ambacho ungependa kuambia wananchi ambao wanaamini kuwa mila na desturi hasa za Kisukuma zinafanywa na watu ambao hawajasoma na pengine baadhi ya watu wanashindwa kuiunga mkono serikali? Mfano mzuri tunamuona Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji sana watu waishi katika tamaduni zao.
Hilo ni pana, lakini labda tu kwa kifupi niseme tu kwamba mimi na imani na Mama Samia katika hili swala. Anavyoenda, anaenda vizuri, anaenda kwa tahadhari, lakini hajapoteza dira. Lazima na sisi tuelewe kwamba tusisimamie swala la kwamba yeye analeta uchifu, yeye analeta utamaduni. Chifu ndio msimamizi mkuu, kiongozi mkuu katika utamaduni. Hata sheria ya nchi bado haijafuta hilo swala. Kwa hiyo tukianza hapa kubishana kwamba tuna focus kwenye uchifu, machifu, ni kweli lazima tu focus kwenye machifu, na wale wanaokufocus huko hawajakosea kwamba wana wasiwasi na hao watu watafanya vitu vibaya, lakini anavyoenda mama hapa, nadhani anaenda na tahadhari na anajaribu kutafuta utaratibu mzuri. Sasa katika nchi hii sera inaundwa ambayo itaangalia, itatuongoza tujue vitu gani tunataka tuvilinde, vitu gani tuachane navyo na nini. Vitu hivi vyote ukisema wewe hutaki chifu, nani atakayesimamia hivi vitu? Huyo ndio kwanza ana elimu zaidi, ana upana zaidi, na ana wale wananchi wenyewe, wale wazee wote wanamfuata yeye. At least huku kwetu, jamii ya kwetu ndivyo ilivyo. Jamii zingine najua kidogo kuna utofauti hapa na pale, lakini huo utofauti usifanye kwamba hivi sasa tuache hiki kitu kwa sababu wengine hawana hiki kitu. Hiki kitu kinaweza kachukuliwa, mazuri yaliyoko tuyachukue na tuyaboreshe. Ndio hilo ningependa kulisema.
Basi sawa, lakini
Alafu na jambo langu binafsi, kila mwaka wiki ya Sabasaba tokea mwanzoni kule, hasa kwenye tarehe 5 hivi inakuwa imeanza kupamba moto. Tunaanza tarehe 1 kuandikisha na kusajili na watu kuanza kufanya wale wenye kuonyesha maonyesho, kucheza ngoma na nini wanacheza na michezo vya, lakini vitu vyote tunafanya ni vya asili. Maonyesho ya vitu vilivyokuwa vinafanyika zamani na kuona watu wanavifanya hivyo vitu vinaonekana pale. Nawaomba wana Shinyanga na wengine wote ambao wanaweza kufika hapa pale kwenye ikulu ya Busia iko katika kata ya Ukenyenge pale. Ukifika pale utakuta haya mambo yanafanyika na Kilele chake ni tarehe 7, siku ya 7/7. Mwaka huu tutajaribu kuomba kupata mtu mheshimiwa ambaye anaweza akaja kuja kuhutubia, na tunafikiria mambo ya sensa ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo sisi tutasimamia kwenye sensa, na kauli mbiu yetu itajaribu kuonyesha umuhimu wa sisi kuwa na takwimu sahihi za watu wetu ili huduma ziweze kuletwa na kutunzwa katika maeneo yetu. Sasa kama usipohesabiwa mtu utaleta shida kwa watu wako na familia yako. Hilo ni moja. Lingine ambalo ningependa kusema pia katika kuenzi na kudumisha mila na tamaduni, zile mali kale na historia zetu zinapotea. Tunategemea maelezo ya watu na vitu kama hivyo. Sasa hao watu waliokuwepo zamani wameondoka karibu wote. Hata wale walioko sasa sio wale wa zamani, ni wale kidogo walikuwa na wame passionate, wanapenda hivi vitu, wanavisimamia kwa nguvu sana. Sasa hao wachache walioko tunaomba wao wanajitokeza, sisi tupo, watu watuelezee hivi vitu na kadhalika. Na hata katika tamasha hili mwaka huu tumeomba, tunawatangazia wananchi wote toka tarehe 1 mpaka tarehe 3 pale Ikulu tutakuwa tunavyoanza haya ili tamasha, tutakuwa tunaandikisha watu watakaotaka kuja na mavazi ya kiasilia kabisa, ya kiasilia kabisa, mtu afike aone kumbe zamani watu walikuwa wanavaa hivi. Hayo akisha kuja kujisajili pale, tutaangalia na tutafanya mchujo kati ya tarehe 4 mpaka tarehe 6. Tutakuwa tunafanya watu wanaonyesha hizo nani mavazi yao walioleta na nini. Tunapata watu watakaoingia fainali siku ya tarehe 7. Siku ya tarehe 7 ndio fainali yenyewe, na tunapata washindi au mshindi ambao watapata tuzo. Kwa hiyo walichukulia hili kwa nguvu kabisa, na vitu vinavyotakiwa ni vitu asilia, vya asilia kabisa, vya asilia kabisa vile vilivyotumika zamani, ili watu waweze kuona uasilia ulikuwaje na wenyewe waweze kujifunza na hivyo. Na mtu anayekuja kuingia kama ni kama vile fashion show au Miss Tanzania au nini, hii ndio inakuwa shindano la mavazi ya kiasilia. Na labda tu hilo ndio ningewaomba sana wote waambizane huko, watu wanakuja na anakuja kuja kufanya hiyo nani, anaweza akaja na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatumika zamani, akapita pale wakati wa mashindano akazidi kuongeza marks zake akiwa amevaa kiasilia.
Msikilizaji anahitaji kufahamu kwamba chifu anaweza akawa ni mwanamke.
Chifu katika Wasukuma anaweza kawa mwanamke, kwa sababu hata mwanzoni asili yetu chifu walikuwa ni wanawake. Wanaume tulikuwa hatukai kwenye nani eneo hivi kwa muda. Tulikuwa tunaondoka tunaenda kutafuta vitu kwenye misitu huko, hata wanyama kuwinda nini, alafu tunaleta baada ya hata miezi mingapi. Alafu unaweza kumkuta mwanamume anatoka hapa anaenda kwingine kule nako anakuwa na mji anakofika kule. Sasa viongozi wa maeneo walikuwa ni wakina mama. Halafu katika Wasukuma tu kwa kifupi, utakuta kuna ile heshima ya clan, ukoo inatoka kwa mama. Ndio maana unakuta kuna Minza, kuna Ngwashi, sisi kwetu Nsia. Huyu Nsia naye ukimchukua sana sana kwa chini ya Ngwashi na wengine huko unakuta Minza tena kuna wengine wakubwa zaidi waliwazaa hawa katika ukoo. Na unakuta hata vile himaya zetu hapa 6 zilizokuwa Hapa Shinyanga zilizotokea Chibe pale. Chibe ndio alibaki mwanamme, lakini wale wengine waliokuja kufungua hizi himaya zingine, Tinde ni jina la binti aliyetoka pale Chibe kwa nani bibi zao. Sasa yule mhimili wa nani ukoo ni Nsia. Nsia, alafu unakuta hata kule Sule naye alienda kaanzisha Sule na kadhalika. Sasa unakuta sisi wetu sisi walikuwa ndio wa mwisho katika wale mabinti, pamoja na kwamba baadaye alikuja akapatikana huyo kaka akabaki pale Chibe. Sasa unakuta wote hawa sita waliohama kule kutoka Chibe walikuwa ni wajukuu wa Nsia, na ndio maana tunasalimiana Nsia, kwamba tuko chini ya mkurugenzi wetu mkuu ni Nsia. Sasa ukishamtambua mtu kwamba ni mkurugenzi mkuu na wote mnamheshimu, kweli utasema huyu hawezi kuwa chifu? Na historia iko wazi, kuna machifu kadhaa walishawahi kuwa machifu katika Usukuma na hata sehemu za nchi nani himaya zingine walikuwa na machifu wanawake. Kwa hiyo hilo jambo sidhani kama tuna haja kulipinga au nini. Kitu kingine ni kwamba hata sisi wenyewe pale Busia nilivyoeleza mwanzoni ni kwamba mtu kuwa chifu ulibidi utoke katika mama yako awe ni damu ya uchifu. Ni basi tu baada ya Makwaia kuingia, yeye ndo alileta alikuwa kama amepindua kuchukua kwa baba yake, na sisi ndio tukawa tunachukua kwa baba. Lakini kabla ya pale wote walikuwa ni watoto wa dada ya chifu, ndio wanachukuliwa chifu, na wanaweza akachukuliwa dada, huyo dada ya chifu anaweza kawa ameolewa Magu au Kwimba au Nasa, anaenda nachukuliwa huko huyo nani mtoto wake huyo, kwa sababu watu wameona kwamba yule ndo anafaa kuwa chifu, wanamleta hapa, wanamkamata, wanamleta hapa, wanamsimika uchifu.
Faraja FM.